Za Mungu. Sema nguvu za Mungu.
Nguvu za Mungu.
Sema tena malaika.
Malaika.
Nguvu za Mungu Na neno la Mungu.
Nguvu za Mungu. Na neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mara ya kwanza nilikuwa sijajua namna ya kutumia neno la Mungu kwenye ulinzi. Ngoja tuone hapa kwa habari ya nguvu za Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na mstari wa 5. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mnalindwa na nguvu za Mungu. Kule tumeona kuna malaika wanafanya kituo. Kwa hiyo kuna mambo makuu matatu ambayo yanafanyika kama ulinzi kwenye maisha ya Mkristo. Jambo la kwanza ni malaika. Sasa malaika tumeambiwa wanafanya kituo wakiwazungukia wale wa... Sasa malaika hii ni special case. Kwa mtumishi yoyote wa Mungu akishajua kutumia malaika, huyo mambo yake yameshaanza kukaa sawa kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna vita itakayomshinda. Lakini kama mtumishi wa Mungu asipojua kutumia malaika, vita nyingi atajaribu, atapigana na atashindwa. Unajua kwa nini watu huwa wanaliita jina la Yesu halafu halitoi matokeo? Watu huwa wanaliita jina la Yesu halitoi matokeo kwa sababu ya maarifa aliyo nayo. Ana maarifa gani juu ya huyo Yesu anayemuita? Maana huwezi kutumia jambo usilolifahamu. Kwa hiyo cha kwanza ni malaika. Malaika wanafanya kituo wakiwazungukia wale wanaomcha Mungu. Unakumbuka hata Yesu alipotaka kukamatwa, alijitoa yeye mwenyewe akasema, je, siwezi kumwomba Baba yangu naye angenitumia majeshi ya malaika 12. Kwa hiyo Yesu anazungumza kwa habari ya malaika, majeshi ya malaika. Anatamani kutumia majeshi ya malaika mahali pale. Angalia alivyokuwa anajaribiwa na Ibilisi. Baada ya Ibilisi kumpeleka juu ya mnara akamwambia jitupe hapo, kwa maana imeandikwa, naye akatoa neno. Tutafika huko. Lakini mwisho kabisa Biblia inasema shetani akamwacha kwa muda na malaika wakaja kumhudumia. Sasa wanamhudumiaje wakati anaishi tu duniani? Kwa hiyo kumbe kuna mtu anaweza akawa anaishi naye hapa duniani, yeye anahudumiwa na malaika. Vitu vingi anapewa maelekezo na vitu vingi akimwagiza malaika anafanya. Kwa hiyo malaika ndio ulinzi wa kwanza kabisa ambao Mungu huwa anawapa wanadamu. Kwanza mtu anapozaliwa tu pap anapewa malaika wake kwa ajili ya kumwangalia na kumuongoza mpaka kule atakapofika. Atakapoanza huduma ulinzi unaongezwa.
Amen.
Maleso loboko.